Jana nilienda nikanunua ma vegetables na nikazieka
Zake za kula. Ulienda kuchukua stock ama vipi?
ile tu yangu, yetu, sasa yetu na sasa yeye, unaona.
Sasa hivi unambuyia zake sasa.
Sasa unajua saa zingine inabidi unajua ni greens na zikienda kwa mwili bado.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So guys, if you're here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. Remember to comment, share and like. So guys, mkiangalia hapa hivi, nimeweza kufika hapa, mkiangalia niko hapo kwa Regina. So ameweza kunipigia simu akaniambia kwamba niweze kukuja, na kama kawaida yangu singekosa kukuja, lazima ningekuja because I'm the mediator here, so lazima nikuje nijue what's happening. So ameniita akaniambia nikuje, so nikaona like sitakuja mimi peke yangu, nikaona acha nikuje na company ya brother hapa hivi Ramsey, so that kuja kujua what's happening. So guys, remember to stay tuned hadi mwisho. Kindly remember to subscribe to our YouTube channel and heading to 70K subscribers, then to 100K subscribers. So Regina, sijui ni Regina, sijui ni nani nani, juu mi jina yako unaniambianga majina different, si ndio?
Naitwa Koni.
Hmm?
Koni.
Koni, jina yako ni gani?
Regina, Regina.
Eh? Regina. So Regina, nimepigia simu, si ndio? Stress ni gani?
Enyewe ni ngumu. Sally amezidiwa sana.
Hmm?
Sally ako poa.
Hmm. Haiko hapo, amezidiwa sana. Okay, mi nishaona. Ambia the fans huko. What's the problem?
Sahii Sally amefura tumbo.
Amefura tumbo. What happened?
Jana nilienda nikanunua ma vegetables na nikazieka
Zake za kula. Ulienda kuchukua stock ama vipi?
ile tu yangu, yetu, sasa yetu na sasa yeye, unaona.
Sasa hivi unambuyia zake sasa.
Sasa unajua saa zingine inabidi unajua ni greens na zikienda kwa mwili bado ziko tu sawa. Enyewe saa zingine unafeel vibaya. Mi tukalala. Sasa nikashtuka usiku. Kuenda kuangalia sasa sikupata kitu. Then I was like zimeenda wapi? Kumbe alikuwa ashakula already.
Ramsey, unacheka nini bro?
Unajua venye Koni anaeleza, kwanza anasalimia familia.
Eh? Hebu kwanza salimia watu.
Familia, hai, mko fiti? Niko hapa hivi nasikia kuna stori zingine. Koni alifanya kufungia mbuzi pamoja na majani. Sasa mbuzi naye ikasema mchana asubuhi ifike haraka, sasa ikaamua kujishughulikia asubuhi ndio Koni amke atafute zingine. Sasa hii nasikia tumbo si tumbo, kama amepachikwa mimba sijui na matawi. Lakini si mnajua anakula jeuri lake. Mi hapa nasema tu ni furaha ama wewe unasemaje? So mimi hapa naona tu like hata kando na kufura tumbo, hata si choo pia ifunge, asiende choo hiyo tumbo ni tu kufura hivyo tu. Punishment ni tu kuzidi. Tunasema punishment ile kuzidi ili atoe vitu. Mimi nafurahia tu. Msione mbona niko hapa. Levyne hawezi fika hapa peke yake. Anaogopa anaweza geuzwa supu. Maana watu wawili hawa ni magaidi. Msione pia Koni kama amenyamaza hapo. Najua labda ni njama wamepanga, wameelewana, acha Koni jifanye umenyenyekea ili vitu zifanye nini, vitu zitoke. Lakini kwa nini nikwambie kitu? Kuna kunyenyekea, unanyenyekea hapo. Kwa na ile kiburi ulikuwa naye, maana hiyo ndio naona inaweza saidia tu. Juu hata ukijaribu kunyenyekea sisi haturudi nyuma. Unaona? Kana nasikia hata Ogandi amesema hata haezi hata stuka. Unaona? Sasa uko umenunua mboga gani na gani ndiye alikula kafura tumbo?
Hiyo tu nimesikia tu nimesema.
Gani wewe hujataja? Ungetaja at least ilikuwa makabeji ama ilikuwa nini? Yote. Sana nilikwambia uko hiyo mboga ukiweka hapo unanyunyuzia hata mafuta ya salad. Akawa anakula akisikia pande haisukumi. Sasa unaona tumbo imefura. Sasa utafanya aje? Umepeleka hiyo hospitali? Kwa nini? Ni aibu?
Sasa unajua si kitu ya kwenda hosi.
Sasa kama si kitu ya kwenda hosi basi usifanye hivi tu. Si ujaribu tu mjaribu tu aregeshe vitu tu zikuje tu hapa rudi sawa.
Mimi nimejaribu kuongea naye lakini tuseme si atarudisha tu.
Sasa unaongea aje na yeye sauti anatoa ni ya mbuzi? Ama anakutaipia kwa simu?
Ananitaipia.
Sasa amekwambia aje?
Akuwe normal ndo vitu zenyewe arudishe.
Hata akuwe nomo. Sally hiyo tunaijua hiyo. Ya Sally tunaijua. Hata vile alikuwa kwa mkwamano, alisema ati akitoka kwa mkwamano vitu zitarudi. Yeye sasa hii hata nataka tu yani iendelee tu hivyo. Ili hata ifike mahali atakuwa anaitisha tu panya, wakuwa anaitisha tu panya pikiwa kule. Maana Sally aya sasa anafahamu. Maana kutoka tuingia hapa haongei, aji squeeze, ni sauti tu zenye anatoa pale. Eh? So una survive aje hapa hivi na nasikia uko na mzee? Eh?
Kung'ang'ana tu.
Kung'ang'ana. Mzee bado pia analala hapa.
Eh.
Kama analala aje? Sally atapatia mzee wako. Usione kama Sally ako hapo ukafikiria ni sijui ndiye hawezi panua miguu. Sally ni kipanuaji. Atapanua, atapanulia bwana wako utasahaulika. Acha nikwambie tu kweli.
But with the time ataenda.
Hakuna ataenda mbinguni, si ndio? Eh?
Kai, mbona aende mbinguni?
Mimi naweza penda aende tu mbinguni maana Sally hata saa hizi ni kioo cha jamii. Juu sasa hata asione kitu anafanya, hata hiyo tumbo venye imefura ati iendelee tu kufura zaidi ya hapo. Ipasuke. Ipasuke labda details za mabro na Obina aliweka kwa tumbo. Maybe sasa ndio zinaanza kutoka. Ama ni mimba mmempea.
Unaona saa hii? Atarudisha.
Atarudisha. Uko sure?
Atarudisha tu, asiporudisha mimi sitakaa na yeye.
Sasa ona sasa ati asiporudisha wewe utakaa naye. Sasa wewe kutokukaa na yeye na kukaa na yeye.
Unaona venye apeani vitu za wenyewe ndio mambo inaendelea kuwa worse. Angepeana ingekuwa tu sawa.
Sasa mimi naona tu like hata sahi Sally Obina unaweza tu roga tu Sally tu matako ishikane hata asikunie. Ndio sasa tumbo iendelee tu kufura. Unajua venye tumbo inafura na anakunia ama anakunia? Ha? Obina ufunga yeye matako, hiyo shimo ya matako aache kukunia ndio afure tumbo vizuri hizi vitu zitoke. Juu mimi naona akiendelea kukunia tumbo itarudi sawa. Eh? Umejaribu kufinya finya hiyo tumbo? Ah, mimi nifanye hiyo kazi. Maana mimi ni furaha yangu tu.
Imekuwa.
Levyne, yeye anafurahia tu.
So mambo yanaendelea kuharibika na mimi sibambiki. Nasikia niko ni ama Regina.
Mi naitwa Regina.
Regina. So mimi like si ati nabambika nikiona Sally anaumia ama nini, cause we are all humans. But as humans, if you have a problem, we have to accept our makosa ni kwa kizungu?
Mistakes. Ama kizungu sijui, lakini unaniaibisha.
Mistakes. Ai.
Unajua tu sijui kizungu alafu unaniuliza.
Sawa bro. So we have to accept our mistakes. Sawa, si problem, si to accept shida zetu. We have to accept our mistakes. Wewe sasa ume accept a mistake you did?